Yaani mpaka kwa sasa hivi jinsi nilivyoona watu wa Tabora bado wanasuasua kwanza. Bado wanasema kwamba yaliyotokea Bukoba sija katokea na hapa. Umeona, maana bado wanasuasua, mapokezi bado hayajawa vizuri. Mambo bado hayajawa vizuri mpaka atakapoiona timu yao imefika hapa Tabora ndo atapona imani kubwa amsha.
Na mna wasiwasi unatokana nini haswa?
Unajua mechi ya Bukoba imewaumiza watu wengi sana kutokana na watu wamekata tiketi zao, watu wamefurika, wamekuja, alafu mwisho wa siku wamekuta kwamba mechi imegairishwa. Ni kweli ile ni dharura imetokea na kutokana na wachezaji kuumwa. Sasa ndio shida ndio inakupo hapo kwamba wanaona kwamba ya Bukoba asija katokea hapa Tabora. Kidogo kidogo hivyo hivyo tunaenda nao wawili watatu wakidokoa kija hapa ndio hivyo watu, lakini najua kabisa na imani wana Simba yani wana kiu kubwa kuiona timu yao ikifika hapa nchini Tabora kuja kuiangalia. Maana nasikia kwamba Simba kesho inafika hapa Tabora, ndio wamejiandaa kuipokea timu yao kwa shangwe kabisa.
Na mnaona nini la kuwaeleza wa mashabiki wa Simba kama kuwatoa hofu kuelekea mchezo wa KMC ambao unaenda kuwakaribisha Simba Sports Club?
Mimi na imani wawe na imani kubwa kwa sababu timu inakuja. Timu inakuja, ile bahati mbaya imetokea kutokana na hivyo hali ya wachezaji. Unajua bwana, mwenye analopanga Mwenyezi Mungu huwezi kulipangua. Umeona? Na imani timu yangu ikitoka Dar es Salaam kuja hapa itakuwa ipo kamili. Uwezo upo, tuna wachezaji, kikosi kikupana. Nadhani tutakuwa na wachezaji ambao wakija hapa tutakamilisha jambo. Na imani na mechi pia Ijumaa ipo. Watu wa Tabora msiogope, mechi ipo inakuja kuchezwa. Tunakuja kuchukua pointi zetu tatu muhimu hapa. KMC watoto wadogo tu. Yaani tunawaweza. Yaani hapa sisi Tabora kama ni nyumbani yani. Yaani Tabora kama nyumbani. KMC ndio tuseme kama akachukua uwanja nyumbani, lakini KMC tunamuona kama mgeni, sisi hapa kama nyumbani yani. Najua akapotea lakini anakaa. Basi tunajua chama lile pale lile. Pira biliani nini? Safi yani kabisa yani. Wana Tabora, mashabiki wa Tabora, wanachama wa Tabora. Tarehe 24 tujae kwa wingi.
Kwanza naitwa Justin Joeli Mwakitalima toka tawi la Wekundu wa Terminal mwanzo mwisho. Niseme ilipo Simba tupo. Binafsi nimetoka Bukoba baada ya kuahirisha mechi kutokana na wachezaji wa Simba kuumwa kidogo. Nikaamua ya nini nirudi Dar es Salaam, wacha niunganishe Tabora. Niko Mboka Manyema, niko kwa Wananzengo. Tunasubiri mechi ya tarehe 24, mechi na KMC. Kwa kweli tumejipanga. Wana Simba naomba tuendelee kutulia, na wale walioko mikoa ya jirani Kigoma, Singida, Dodoma, Mwanza waanze kusogea kunako dimba la Ali Hassan Mwinyi Tabora. Kama mnavyoona kila ukikatiza kona kimepigwa chekundu cheupe, yani inaonyesha dhahiri ya ukubwa wa Simba Sports Club, kwa sababu naona Tabora kumechafuka rangi nyekundu, nyeupe, nimepita vijiwe kibao, na hapa niko kwenye kijiwe cha kahawa na Simba hapo kibao hapo, vaibu kama lote. Unajua vilabu hivi vidogo vinapochagua uwanja, mfano KMC ametuleta Tabora, ametuleta kwa wana Simba, ameangalia ukubwa wa Simba, sio kwamba wanatafuta mapato, wanaangalia ukubwa wa Simba. Je, tuipeleke wapi Simba watu wakaione? Watu wameipeleka Simba Sumbawanga, watu waliipeleka Simba Songea, sasa watu wanaipeleka Simba Tabora, watu wanataka kuiona. Kuna mtu atakuja ataitaka Simba kuipeleka mkoa mwingine anaojua yeye, kwa sababu kuna mikoa mingine Simba watu hawajaiona, wanatamani kuiona. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana KMC kwa kuleta Simba Tabora. Mimi niwaombe tu wana Simba wasiwe na pressure. Mechi ya Tabora ipo, viongozi wametuhakikishia kwamba mechi ipo, lakini ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hata Tabora, hata Musoma nini Bukoba tulikwenda kwa kuwa mechi ilikuwepo, lakini huwezi ukajua, sisi ni binadamu. Unaweza ukaamka asubuhi hauko vizuri kiafya, hata we mwenyewe unajua. Kwa mimi ninayezunguka na gari naweza nikaamka kichwa kinaniuma, mafua, lakini nikaendesha gari. Sio kwa mchezaji. Mchezaji akiumwa mafua au kifua, uwezo wa kuperform kwake uwanjani itakuwa ni mdogo, kwa sababu muda mwingi anakuwa yuko katika tempo, anakimbia ndani ya dakika 90 na kitu anakimbia. Sasa huwezi ukamlazimisha mtu akafanya kazi wakati moyo wa kwake umegoma kufanya kazi.